Baada ya kuondolewa kwa marufuku iliyowekwa mwaka 2012 na Wizara ya Kilimo iliyozuia kukuzwa kwa chakula kilichofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki GMO, wasiwasi sasa ni iwapo sheria zilizoko sasa zitatosha kudhibiti jinsi kilimo hicho kinatekelezwa.
Other than opening a floodgate for farming GMOs, is to ensure that we have mechanisms, we got the tools, we have the infrastructure to evaluate and determine the GMOs. But if you let it free for the traders, they will market this. Every shopping center, you'll find GMO seeds being sold. There will be no control. If you decide tomorrow you want to withdraw, yeah, for whatever reason, how would you manage that?
Licha ya kuwepo kwa baadhi ya mashirika ambayo yanahusika na udhibiti wa ukulima na mbegu zinazotumika nchini, wanasayansi wanahofia kuwa huenda Wakenya wakahadaiwa kwa kukosekana kwa uwazi wa kutosha.
Otherwise, you'll have the population having to place what they would otherwise consider not GMOs on their tables, but they are GMOs.
Je, vyakula hivi vilivyokuzwa kwa kubadilishwa kwa mfumo wa jenetiki vina madhara?
It's true that some of these genetically modified organisms express or give rise to other products that are not desired. And I think for some of these products like maize or even rice, okay, or even potatoes, it's minimal, okay? And already even some of those developed countries where some of these technologies are well established, they have fully embraced these products.
Kwa sasa taifa la Kenya halina uwezo wa kujizalishia vyakula vya kisaki, na iwapo taifa litajiimarisha na kujitegemea kwa uzalishaji wa vyakula hivi, wanasayansi wanasema serikali italazimika kujenga miundo misingi mwafaka. David Kagina, K24, Nairobi.